Worship in the afternoon is already here. Hallelujah. We are not waiting for the afternoon. The one that we came to worship is already in the house. The guest of honor is already here. Hallelujah. So you need to charge yourself. You need to get yourself ready. Because today we are breathing life. Tell somebody we are breathing life. And we came to worship the one who gives life to the dead, and he calls things that are not as though they are already there. Hallelujah. And the Bible says there was a man called Abraham. He did not waver at the promise that God gave him. And he did not consider the deadness of his own body. He was already 100 years. And then God is telling him, you're going to get a son. The Bible again says he did not consider the deadness of Sarah's womb, because he knew that the one that promised is faithful. Hallelujah. If you have a dead thing today, if there are dry bones in your life, come on somebody. Today every dry bone is coming back to life. Woo! I feel like praising the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says it is the Spirit of God who gives life. The letter kills, but the Spirit gives life. And then the disciples, Jesus asked the disciples, do you also want to go as the others were going? And then this man looked at him and said, where shall we go? And you have the words of eternal life. If there is a place that we need to stay, it's in the presence of God. The Bible says in Psalms 92 that the righteous will flourish like a cedar in Lebanon, those who are planted in the courts of the Lord. Our lives are not going to be the same again from today. We are breathing life. We are coming out of this place, spreading life to the world. Because the Bible says, while we were dead in our sins, Christ died for us. Let me tell you, we were dead. We were dead. But then somebody died for us to live. Are you understanding what I'm saying? The one that we are saying is able, he is everlasting. He's the one who died for us to live. And so today, he has given us victory. Hallelujah. Are you ready to declare that we are more than conquerors in Christ Jesus? Not of our own, but because he lives. Are you ready, somebody? Hey, I am more than an overcomer. We are more than conquerors. Hallelujah. I am more than an overcomer through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. Listen. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more.
More than a conqueror through Christ, my Lord. I am
You dance like a conqueror.
through Christ, my Lord.
I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am
More than a conqueror through Christ, my Lord.
I am more than a conqueror through Christ. Hey, I am more
More than a conqueror
through Christ, my Lord.
I am more than a conqueror through Christ.
Hey, I am more.
More than a conqueror
Twende hivi kila mtu.
I am more than a conqueror through Christ.
Haya, everybody, let's go.
Iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. I take it again. Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna, hakuna
Hakuna silaha yoyote
iliyotumwa kinyume
chetu itakayofaulu.
Hey, hakuna, hakuna, hakuna silaha yoyote
Iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Hey, silaha yoyote iliyotumwa na walio hai na waliokufa chini ya maji hata nchi kavu haitafaulu. Nasema maneno mabaya yaliyosemwa na walio hai na waliokufa chini ya maji hata nchi kavu hayatafaulu. Hakuna, hakuna
Silaha
yoyote iliyotumwa kinyume chetu. Hey, hey, hakuna, hakuna hey, silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itaka. Hey, hakuna, hakuna, hakuna iliyotumwa kinyume chetu itakayo. Hallelujah! Now that we know that we are protected, we will begin to sing hallelujah in the morning, hallelujah at noonday, and hallelujah in the evening. Hallelujah. Nitaimba hallelujah asubuhi, nitaimba hallelujah mchana, nitaimba hallelujah jioni, hallelujah na hallelujah nitaimba,
Nitaimba haleluya,
nitaimba,
nitaimba haleluya,
oh nitaimba
nitaimba haleluya jioni, haleluya,
hallelujah, nitaimba,
nitaimba haleluya,
nitaimba,
nitaimba haleluya,
oh nitaimba
nitaimba haleluya
jioni, hallelujah.
Na hata usiku.
Mhubiri anasema kila jambo na wakati wake, wa kupanda na kuvuna, wa kucheka na kulia. Haleluya, nina wimbo wa kila wakati na kila majira, wimbo wa nyakati zote na majira yote, wimbo huu ni haleluya. Hey.
Nitaimba haleluya,
Hey, nitaimba,
nitaimba haleluya,
oh nitaimba,
nitaimba haleluya,
hey, haleluya,
haleluya,
haleluya, nitaimba,
nitaimba haleluya, nitaimba mchana,
haleluya, hey, nitaimba,
haleluya jioni,
haleluya, hey, nitaimba,
nitaimba haleluya,
hey, nitaimba,
nitaimba haleluya,
oh nitaimba,
nitaimba haleluya jioni,
hey, haleluya na hata
usiku.
Hallelujah. Hallelujah. Otu aka Chineke m dị. Come on somebody. Hey, otu aka Chineke m dị. The song is saying, this is the size of my God. Oh, a big God. Oh. You show the size of your God. Hallelujah. Otu aka Chineke m dị. Let's go. Hey, otu aka Chineke m dị. Giriba, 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 giriba. Hey, Otu aka Chineke m dị e. Giriba, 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 giriba. Otu aka Chineke m dị e. Say, otu aka Chineke m dị e. Ee, otu aka Chineke m dị e. Agiriba, giriba, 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 giriba. Ee, otu aka Chineke m dị e. Hey, this is the size of my God. A big God. Oh. This is the size of my God. Oh. Oh, this is the size of my God. Oh. Giriba, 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 giriba. Hey, this is the size of my God. Oh. Giriba, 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 giriba. Hey, this is the size of my God. Oh. Yeah. Hey, this is the size of my God. Hallelujah. Weka 7 7 7 7, twende. Chezea Bwana Yesu. Haya, twende hivi kila mtu, twende. Chezea Bwana Yesu kila mtu. Twende, twende, twende kila mtu. Somebody scream. Take it down, take it down, take it down. Can I teach you a dance? Wale wanajua kuendesha nduthi. Unashika hapa, hii ni mafuta na hapa hii ni clutch. Sawa sawa? Tunataka kuendesha hiyo nduthi. But the first thing unaipiga kick. Take it down, take it down. Kitu ya kwanza unaipiga kick. You are assuming the automatic starter is off. It's not working, eh? Sawa sawa. Aya, shika mafuta, shika mafuta. Mafuta tu kidogo tu. Mami, hii mkono mwingine unashika clutch. Yeah, bas. Hallelujah. Are you ready? Kick unapiga na mguu ya right. Sawa sawa. Are you ready? 1, 2, 3, twende. Aya, twende jamani. Nduthi yako imewaka sasa. Tunataka kwenda nayo mbele. Sawa sawa. Shika mafuta twende. 1, 2, twende. Hallelujah. Unashika nduthi yako, unashika mafuta, tunaenda mbele. Sawa sawa. 1, 2, twende. Hallelujah. We want to do something inaitwa kunegotiate a corner with your nduthi. Hallelujah. Aya, shika mafuta kidogo. Nayo, sawa sawa. Uko tayari kunegotiate corner? 1, 2, twende. Chezea Bwana Yesu jamani. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa baraka ni Yesu, ni wa baraka Yesu, sema baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, oh wa baraka, Mungu wa baraka, Yesu wa baraka. Hallelujah. And say hallelujah! Hallelujah! Hey! Hey!
Today, this second service, we are so privileged.
Siku ya leo hii Jumapili ya pili tumeheshimika sana.
The speaker of this day,
Mnenaji wa siku ya leo
he has just come from Congo.
ametoka Kongo.
I did not say Uganda.
Sikusema Uganda, nimesema Kongo.
I said Congo. How many people are ready for the word?
Wangapi wametarajia kusikia neno?
This man of God is a man of God.
Huyu mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu
He really ministers under the anointing.
ambaye anahudumu chini ya upako.
We love him so much.
Tunampenda sana.
Can we receive the servant of God into the pulpit? Patia Bwana makofi na vigelegele.
Mahali ulipoinua mikono yako,
You can lift your hands wherever you are.
inua mikono yako.
You can lift your hands wherever.
Neno la Bwana inasema hivyo kwa kitabu ya Waebrania chapter 11 verse 6.
The Bible says so. In the book of Hebrews 11 and 6,
Neno la Mungu inasema pasipo imani haiwezekane kumpendeza Bwana.
the Bible says, without faith, it is impossible to worship God.
Ni neno la Mungu inasema.
It is the Bible that says,
Inaongeza ya kusema ya kwamba lazima wale wanamkaribia Bwana
it answers and says, so that would come closer to God,
wajue ya kwamba yu hai
to know that God is alive.
na ubariki wale wanamkaribia.
He blesses those who come near to him.
Mungu anabariki wale wanamtafuta.
God blesses those who seek him.
Nataka tu nikwambie jioni ya leo, mahali hapa hauwezi kupokea chochote
I want to tell you tonight, you cannot receive anything without faith.
pasipo imani. Imani yako inahitajika siku ya leo.
Your faith is much needed today.
Mungu hupitia kwa njia ya imani.
Works through faith.
Ni kwa imani tu utakutana na Mungu.
Through faith that you meet with God.
Ni kwa imani tu utapokea kutoka kwa Bwana.
Faith you receive from the Bible says, God is a spirit.
Neno la Mungu inasema Mungu ni roho. Mungu sio mtu.
God is not a man.
Na tu upokee kutoka kwa Mungu, lazima ufungue macho ya kiroho.
So that you may receive from God, you need to open your minds of
Lazima spirit yako kwa njia ya imani ifunguke.
it must your spirit through faith be open.
Usibaki na macho ya mwili,
Do not live in
hautapokea chochote.
Do not receive any.
Lakini yule atafunguka macho ya imani ataona mabadiliko kuingia kwa maisha yake, atapokea miujiza kwa maisha yake.
That person will be. You shall see riches in your life. You shall receive miracles in your life.
Ninajua Mungu gani nahubiri.
You know the God that I preach,
Mungu huyu asiyobadilika ni Mungu huyu aliniponya.
that changes not. God who healed me.
Utasikia ushuhuda yangu.
You will hear my testimony.
Nadhani wengine wananijua sikujanga hapa na hii fimbo.
Maybe some know I was not coming with this.
Nilikuwa mwenye nilikuwa nakufa.
I was dying.
Nilikuwa chini ya gari nilikielekea kuhubiri Yesu Kristo.
I was in the car going to preach the gospel.
Maisha yangu ni Yesu.
My life is Jesus.
Napumua Yesu.
I breathe Jesus.
Yote ya maisha yangu ni Yesu.
All of me is Jesus.
Na mahali pote naalika kuhubiri Yesu,
And whenever I'm invited to preach Jesus, I am ready.
mimi niko tayari. Ninaiona ile siku nilikuwa chini ya gari, watu wanakufa wengi, nilibaki peke yangu na wakanisahau chini ya gari.
I can see that day. I was under the car. Many people are. I just remind us. You forgot me under the car.
Watu walinisahau, walitoa wengine, lakini mimi nilibaki chini ya gari.
People forgot me. Many were taken. I was under the car.
Nilijua ya kwamba kuna Mungu.
I knew that there is God.
Watu wanaweza kukusahau, lakini yeye hatakusahau kamwe.
People may forget. Never forget.
Watu wanaweza kukusahau, lakini yeye hatakusahau.
May forget. God will never forget you.
Nilisema neno chini ya gari,
I said a word under the car.
nikiona pumzi yangu kuisha,
When I was giving up my life, I made a prayer.
nikafanya ombi hii, nikamwambia Mungu, Kumbuke ujana wangu wote, maisha yangu yote nilikuwa nikikutumikia, na kama nilitenda dhambi unisamehe.
I told God, Remember me. In my youth, in my whole life, I was doing your work. If I did a sin, forgive me.
Na nikanyamaza,
And I kept quiet.
nikatarajia kufa juu niliona sitaishi, pumzi ilikuwa inaisha,
I was waiting to die. It's because I saw my life was going, giving up.
na dakika fulani tu
Now in the joy,
tayari hapa polisi ilikuwa.
there was life.
Nikasikia ofisa kusema,
I had a saying,
ninaona mtu chini ya hii gari,
I can see somebody under the car.
harakisheni sana kumtoa huko.
Make sure you remove him from there.
Akawaambia wale wa polisi wengine, huyu mtu akifa na mimi nitawaua.
And he told the other point, if this man dies, I will kill all of you.
Mungu wetu iko hai.
Our God is alive.
Mungu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Siku ya leo ninajua huyu Mungu hata kuachilia utoke mkono mitupu mahali hapa.
And today, I know this God. Let you come empty-handed.
Mahali hapa ninatangaza kama nabii wa Bwana, kama mwenye nilitoka kwa mataifa,
I prophesy here. The prophet of God, the person who came out of nations,
nilikwambia baki na macho ya kiroho. Inua mikono yako juu,
I told you to lift up your hands.
usikuwe na haraka kuishusha hiyo mikono.
Don't be in a hurry to put your hands down.
Nataka tu niachilie baraka hapa.
I want to release blessings.
Nataka niachilie baraka hapa.
I want to release blessings.
Ninatangaza katika jina la Yesu.
I pronounce in Jesus' name.
Neno la Mungu inasema hivyo kwa kitabu ya Warumi mlango wa 8 mstari wake wa kwanza, hakuna kuhukumiwa tena kwa wale walio kati ya Yesu.
The Bible says, the book of Romans, and verse 8 and verse 1, there is no more condemnation. Those who are in Christ Jesus,
Hakuna kuhukumiwa tena.
no condemnation.
Ninatangaza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.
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 Kuna mtu anasikia sauti yangu?
Is there anybody who can hear our voice?
Kuna mtu anasikia sauti yangu mahali hapa?
Anybody who can hear our voice?
Kama una miguu ya kuweza kusimama, inuka tu, simama na miguu yako.
If you have your legs to stand, you can stand.
Kama hujiweze kwa miguu, ubaki chini.
If you cannot stand with your legs, keep seated.
Kwa wakati huu nataka tu celebrate Yesu.
This minute, I want us to celebrate our God.
Unisomee kitabu ya Psalm chapter 47 verse 1 verse 5. Psalms chapter 47 verse 1 and verse 5. Enyi watu wote, pigeni makofi kwa sauti ya shangwe.
To the chiefs of musicians, clap your hands with a shout.
Verse 5.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Bwana sauti ya baragumu.
Mungu amepaa, anainuka, anasimama kwa sauti ya shangwe.
God is gone up with a shout, the Lord with the sound of a trumpet.
Mungu wetu ni Mungu anataka kelele.
Our God loves shout.
Mungu wetu ni Mungu anatenda ndani ya kelele.
Our God does wonders in shouting.
Biblia inaniambia kwa kitabu ya Acts of Apostles chapter 2,
The Bible says in the book of Acts chapter 2,
siku roho ya Mungu ilishuka, Biblia inasema hivyo, Jerusalem ilitendeka kitu.
the Spirit of God came down. The Bible says so. In Jerusalem, something happened.
Watu walisikia nini?
One the people heard something.
Walisikia kelele.
They heard a shout.
Unaweza kuniambia amen?
You can see amen.
Mungu wetu tenda ndani ya kelele.
Our God does miracles in shouting.
Kanisa la Yesu ni kanisa la kelele.
Our church is a church of shouting.
Kanisa la Yesu ni kanisa la kelele.
Church of Christ is a church of shouting.
Mungu anahitaji makofi ya watu wake.
God loves our ground.
Sijakwambia upige makofi, lakini niko na kutayarisha tu.
I haven't told you to come. I was just preparing you.
Nataka tutafanya ujinga wa Roho Mtakatifu.
I want us to do a foolish in the spirit.
Wengine watabarikiwa wakati wa kutoa tu.
Many will be blessed in giving.
Wengine watabarikiwa wakati watachezea Bwana.
Some when dancing to God.
Wengine watabarikiwa wakati wa maabudu, na wengine watabarikiwa wakati wa neno, na wengine watabarikiwa wakati wa kelele.
Some when they are worshiping God, some in through the word, and some in the shouting.
Na najua wakati huu wa kelele ni wewe utabarikiwa.
In this time of shouting, going to be blessed.
Simwambie mwenzako nasema wewe.
May I not speaking to your neighbor?
Sijamwambia mwenzako na kuambia wewe.
Telling who is seated next to you.
Ujitayarishe tufanye kelele.
Prepare yourself to make a shout.
Tutapigia Bwana makofi.
We are going to clap for Jesus.
Utafanya chochote kenye Roho Mtakatifu atakwambia.
You will do anything that the Holy Spirit will lead.
Sitaki nione mtu anabaki mahali yake.
Don't want every person remain.
Wakati huu ni wakati wa kupokea baraka.
This time is a time of receiving miracles.
Na wakati utakuta unapiga makofi, anza kutamka mambo.
And when you are clapping, you can start pronouncing things.
Anza kutamka mambo kwa mdomo yako.
Pronounce things in your mouth.
Anza kuinua Yesu kwa mdomo yako.
Lift Jesus in your mouth.
Anza kutangaza kenye hako juu yako.
Start proclaiming things in your life.
Hii kelele sio kelele ya kelele.
This is not a shouting of shouting.
Ni kelele itaingiza harusi kwa maisha yako.
A shouting that will bring a word.
Ni kelele itaingiza mabadiliko.
This is a shouting that will bring a
Ni kelele itaingiza kuinuliwa kwako.
shouting that will lift.
Kelele fanya. Kelele ya harusi itaanza hapa. Kelele ya neema itaanza hapa. Kelele ya baraka itaanza. One.
You can be ready, be ready.
Kuwa tayari. Fanya tendo kenye Roho Mtakatifu atakwambia.
Do anything that the Holy Spirit will lead you.
Fanya ujinga ya 2 minutes na Yesu.
Something foolish in Jesus.
Unajua Biblia inaambia imani ni kama ujinga.
The Bible says that faith is like a fool.
Mambo ya imani ni mambo ya ujinga.
So faith is a foolish.
Alina Yesu. Shangilia Yesu. Etri. Shangilia Yesu. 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 Yesu ni Bwana. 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 Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Sema nimebarikiwa.
Say, I'm blessed.
Mikono yako juu, acha kukua serious sana.
Don't be so serious.
Najua wewe uko na madigrii.
I know you have degrees.
Najua wewe unaheshimika sana.
You are see.
Lakini fanya ujinga tu kwa dakika machache tu.
Make something foolish. We have few minutes.
Sema nimebarikiwa. Inua tena sauti. Sema nimebarikiwa. Nataka utangaze hiyo
I want you to proclaim that 3 times.
mara tatu. Tatangaza na sauti.
Proclaim 3 minutes.
Unajua ukatarajia watu wengine wakubariki,
You are waiting for other people to bless you.
utasubiri sana.
You will wait for a long time.
Na mawazo ya watu kukuhusu wewe
The minds of other people to bless you.
ni kukuona usibarikiwe.
They want you not to be blessed.
Maisha yako ni pekee yako uanze kubariki.
Your life, you and you and you.
Mikono yako juu.
Lift up your hands.
Utatangaza mara tatu.
You are going to declare 3 times.
Kwa jina la Yesu nimebarikiwa.
In the name of Jesus, I am blessed.
Hakikisha unasema hiyo na ujasiri.
Make sure you are declaring that.
Utasema mara kwanza, ya pili na ya tatu.
You shall see the first time, third time, and the third time,
Na ya tatu utacelebrate baraka yako.
you will celebrate your blessing.
Kama utaruka ruka,
You can jump, you jump.
kama utafanya nini ifanye,
Do anything, you do anything.
kuwa tayari.
Be ready.
Utasema kwa jina la Yesu nimebarikiwa.
You shall say, in the name of Jesus, I am blessed.
Sema hiyo na imani, mikono juu.
Lift up your hands.
Na imani tayari.
By faith.
One, kwa jina la Yesu nimebarikiwa. Kwa jina la Yesu nimebarikiwa. Kwa jina la Yesu nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni Bwana wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni Bwana wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu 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 wa uzima wa milele.
Yesu ni Bwana wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni Bwana wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Wa uzima, wa uzima, Yesu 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 wa uzima, wa uzima, Yesu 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 wa uzima. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu wa uzima wa milele.
Fanya hivi. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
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 Wa uzima, Yesu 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 wa uzima, Baba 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 wa uzima,